Vipi kwema?
Safi, mambo vipi?
Safi, unaendeleaje?
Safi kabisa.
Matokeo umepokeaje kwanza? Alama moja nyumbani.
Niseme tu kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo tuko hai na mechi imeisha na tumeweza kupata pointi moja ambayo imepatikana kwenye mechi ya leo. Ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini kwa upande mwingine hatujafurahishwa na matokeo ambayo yametokea. Ni uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuna kauli mbiu yetu ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu na kwa Mkapa ni pointi tatu. Leo tumeshindwa kuzipata pointi tatu ndani ya uwanja wa Mkapa. Timu yetu haijacheza vizuri kabisa, niseme ukweli, timu haijacheza vizuri. Unaiona timu iko unga sana. For real, hatujatarajia kupata matokeo kama haya kama mashabiki. Kwa kweli I mean kama mashabiki tumetimiza wajibu wetu, tumeitana, tumeambizana. Wale ambao wameweza kurudisha mioyo yao wameweza kuja uwanjani, lakini wenyewe ambao tumewapa imani yetu hawajaweza kufanya kile ambacho kimestahili. Kwa kweli kuna mapungufu makubwa kwenye kikosi, kuna marekebisho makubwa yanahitajika kufanyika kwenye kikosi chetu. Tunatakiwa tuwe makini kwenye, I mean, kuboresha kikosi kwa sababu for real leo Simba imecheza mpira ambao hatujauzoea. Leo Simba imecheza vibaya. Leo Simba imetunyima matokeo. Inawezekana ni kwamba sijui niseme kwamba kocha au niseme nini, lakini ukiangalia hata wachezaji wanavyocheza wamechoka. Wachezaji hawakimbii, wamesimama. Wachezaji unaona hawana nguvu kabisa. Unasema kuna nini? Kwa hiyo nafikiri kuna vitu ambavyo vinapaswa kuangalia kuanzia viongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Kuna mambo makubwa ya kurekebisha. Sisi mashabiki tumetimiza wajibu wetu, tumekuja uwanjani, lakini wao wameshindwa kutupa furaha ambayo tunastahili kama wana Simba.
Unadhani nini kifanyike hasa? Kocha mpya tayari amekuja lakini bado hajaanza majukumu.
Ukiangalia kuanzia mechi ya Yanga mpaka tumecheza mechi na Namungo mpaka hivi sasa kulikuwa na mambo mengi yanaendelea hapa katikati. Nafikiri sasa ni wakati wa viongozi wa Simba kujiangalia ni kitu gani cha kufanya kwenye hii Simba. Kwa sababu ukiangalia hii timu imecheza na Al Ahly, imecheza mechi hapa, imecheza mechi ugenini. Timu ilikuwa inacheza vizuri japo tulikuwa tunaruhusu magoli, lakini tume draw mechi mbili na tumecheza mpira mkubwa sana. Leo tunakuja kucheza na ASEC Mimosas ambayo inajitafuta, sio ile ASEC ya moto ambayo inajitafuta. Leo tunashindwa kupata uwanja ndani ya uwanja wetu wa nyumbani. Na ukiangalia hii michuano ya hatua ya makundi unapaswa kushinda mechi zako za nyumbani. Yeye kapata pointi moja ugenini, nyumbani kwake unafikiri ataenda kufanya kitu gani? Ataenda kutafuta ushindi nyumbani kwake kwa kikosi hiki ambacho tunacho sasa hivi na kwa staili hii ambayo tunacheza nayo, maana yake kwamba hata ugenini hatutaweza kuhimili. So ni wakati wa kuangalia kuna mipasuko ndani yetu, kwa sababu angalia mashabiki waliokuja uwanjani ni wachache, maana yake watu wameumia mioyo. Wachezaji wanavyocheza, maana yake unaona kabisa kuna watu watimizi wajibu wao inavyopaswa. Kwa hiyo nafikiri ni swala la viongozi wa Simba kujiangalia ni nini cha kufanya na nini cha kurekebisha. Kama kuna matatizo ndani ya kikosi chetu, basi wao watuambie tujue kuna tatizo gani. Na kitu kingine tu niseme kwa wachezaji wa Simba, sisi tunakuja uwanjani kwa sababu yao, na sisi wana Simba tunawasapoti wao kwa asilimia kubwa sana. Tunawapenda na tunawasapoti kwa kikubwa, lakini hiki wanachokifanya inaondoa ile imani yetu kwao, na wao kama wana matatizo yao waseme kwa nini sisi tunaendelea kuteseka kiasi hiki. Sisi tunapenda matokeo, tunajigamba. Jana Yanga akapoteza, leo sisi tungeshinda. Goli tano zishapotea, mabango mtaani angekuwa amedondoka saa hizi. Kwa hiyo unaona unazidi kuwapa nguvu watu wengine kwa sababu ya sisi kwa mpira ambao tumecheza. Tumecheza mpira ambao sijawahi kuona. Hii misimu kadhaa Simba leo imecheza mpira wa hovyo sana, haijawahi kutokea.
Shukrani sana.
Kabisa.